Ufunguzi umenipa moyo mzuri, umepata mwitikio mzuri kwa upande wa wafanzi, kwa upande wa watu wanaopenda mpira, kwa upande wa viongozi pamoja pia na waandishi wa habari wameonyesha kitu kizuri ambacho wananimotivate katika wao. Kwa hiyo naamini kuna kitu kizuri kitakuja kutokana na mfumo niliouona mzuri walivyonipokea hapa Singida Liti. Nilifikiria kuidhamini ligi ya wilaya kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, cha kwanza. Cha pili, wameniomba muda mrefu na mimi ni mtu wa soka. Sababu mimi ni mtu wa soka na mimi napenda kukuza soka la vijana. Niliona kama nikiwadhamini ligi ya wilaya inaweza kuwasaidia pia kukuza vipaji vya vijana na kuongeza vipato vya vijana. Ndio maana natoa zawadi pia. Wajitoe katika soka la Singida. Singida mpira upo, ila walikuwa hawana mtu ambao wa kuwaempower, wa kuwanyanyua. Bahati nzuri wamenipata mimi, wakinitumia vizuri basi watapata vitu vizuri. Wadau wajitokeze kwa wingi kwa sababu mpira ni pesa. Kwa wadau watakapokuwa wengi mpira unaongeza pesa na vijana wanazidi kupata ajira. Kwa hiyo vijana wanapokuja na wadau wanapojitokeza wengi wanasaidia vijana. Vijana wanapokuwa na soka la Singida ndio linakuwa. Na Singida ni sehemu nzuri ya soka. Soka likishakuwa zuri katika mji linafuatwa popote. Kwa maana hiyo mtu kama atasema Singida labda pamepoa na nini, hapana pa shamba, yule anaendesha lile soka atalifanya ule mji uchangamke. Ule mji unapochangamka ndipo unaleta watu kutoka sehemu mbalimbali. Ndio mbinu, tuna changamoto ya viwanja. Malengo ya baadaye nitakuwa na kiwanja kimoja mjini na kiwanja kimoja DC, yaani vijijini. Kwa hiyo kutakuwa na kiwanja kizuri, tutakuwa tuna pichi nzuri, tutakwenda taratibu. Lazima tuwe tuna pichi ambayo itatusaidia vijana wetu. Tuna changamoto sana ya viwanja. Kwa hiyo hichi kitu ambacho nimekiona ndo kinanipa wakati mgumu sana.